Kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Kigoma, Tonombe Mukoko. Walipokuja kwenye ngao ya jamii, Yanga ililazimika kumkosa Tonombe Mukoko kwa sababu ya kuitumikia kadi nyekundu. Simba hawakutoka mbele kusema jamani, hii kanuni sio nzuri, tunaomba tuibadilishe. Lakini kwa sababu wana Jonathan Sowah ambaye amekosa, anaenda kuikosa dabi, Simba wamepeleka kanuni kwamba hii kanuni itizamwe. Kwa maana Simba wameipeleka kanuni kwa sababu ni favorite kwao, kwa sababu wanaona imewabana, ndio maana wanahitaji kanuni ifanyiwe kazi.
Aliyekuwa na kipele ndio anajikuna, ndivyo sivyo? Asiyekuwa na kipele,
Kwa Simba mna kipele.
nimesema hivi, aliyekuwa na kipele ndio anafanyaje?
Anajikuna.
Asiyekuwa na kipele, kwa nini?
Anajikuni. Simba na kipele.
Nimesema hivi kwa nini?
Simba ana kipele sasa.
Nimesema kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Maana yangu nauliza, na hii ndio mjue waandishi wa habari tuliokuwa nao wa Tanzania. Hii ndio tujue wa Tanzania namna ambavyo waandishi wa habari tulivyokuwa nao. Mtu yoyote anazungumza jambo ambalo linalomhusu. Mtu yoyote anafanya jambo ambalo anafanyaje linalomhusu. Eti leo ananiuliza kweli mwandishi, mimi no comment. No comment.
Kwamba
Sina jibu.
kwa Simba na kipele.
Yaani leo mwandishi umekaa mbele ya kamera unaniuliza kwa nini Simba Yanga walifanya wakupeleka. No comment. No comment. So speaking out.
Kwa hiyo maana yake
No comment.
sawa. Tunaanzaje ligi bila kuwa na mchezo wa ngao ya jamii? Kwa maoni yako.
Ngao ya jamii tarehe 16 kwa mujibu wenye ngao yao.
Simba amepeka barua.
Nisikilize. Official barua walioipeleka Simba ni amri, ni ombi.
Ni ombi.
Uliposema kwamba ngao ya jamii haipo umepata wapi?
Nimekwambia kama ngao ya jamii haipo kuwepo.
Ngoja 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 mwandishi. Ngoja nisikilize mwandishi. Unajua shida mwandishi.
Elewa kwanza, nisikilize.
Ngoja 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 shida. Ali, ngoja nikwambie.
Unatakiwa unisikilize.
Hapo unapozungumza jamii inakuona.
Nimesemaje? Mimi nimesemaje?
Subiri vizuri. Jamii inafanyaje? Inakuona.
Nimesemaje?
Na hadhi yako, nisikilize vizuri. Hadhi yako. Sifikiri sistahili kuzungumza ambacho unafanyaje? Unachozungumza. Mimi nimesema kama ni kweli viongozi wa Simba wamepeleka maoni yao hawe na maombi yao, ninawapongeza kwa sababu wameona ratiba iko tight. Ndio ambavyo mimi nimefanyaje? Nimezungumza. Wewe unasema ngao ya jamii, unasema haipo. Tulia basi.
Sijakwambia haipo. Hebu elewa, nimeona nikwambia unatakiwa unisikilize. Kama tunaenda kucheza, tunaenda kufungua msimu bila kuwa na ngao ya jamii. Hebu nisikize swali langu. Kama tunaenda, sababu hii sio official, si ndio? Haijatoka jibu kamili. Kama tunaenda kufungua msimu bila ya kuwa na ngao ya jamii, unaona wapi mpira wetu?
Kwanza hakuna kanuni inayosema bila ya mechi ya ufunguzi wa ligi ligi haipo. Kwanza kanuni haipo. Kasome kanuni zote. Hakuna sehemu kanuni inaposema endapo mchezo wa ufunguzi usipokwenda kufanyika basi ligi haipo. Hiyo moja. Pili, wewe mwandishi nenda kasome historia, kwani hizi ngao za jamii zimeanza zina takriban miaka 15 iliyopita. Hapo mwanzo ligi ilikuwa haipo.
Ilikuwa. Lakini dunia inabadilika.
Ba tulia wewe. Tulia, tulia.
Dunia inabadilika.
Sawa.
Dunia inabadilika kwa sababu kisa askari zamani alikuwa anavaa pensi, safari hii tuseme sio askari sababu anavaa suruali.
Sawa. Tulia basi. Oh. Leo mwandishi sukari imempanda.
Maana yake unataja vitu vya zamani, tunazungumza kare, Pacific.
Ali nasema hivi, hakuna kanuni inayosema, tulia basi kwanza.
Ngao jamii ni kanuni.
Nimesema hivi, sijakataa. Nimesema hivi, hakuna kanuni inayosema ikikoswa kucheza ngao ya jamii kwamba ligi itakuwa haipo au ipo hiyo kanuni.
Sijakwambia ligi kama haipo.
Nisikilize mimi majibu yangu.
Na sasa usiniulize wewe.
Nisikilize mimi. Ali. No.
Umeniuliza mimi.
Jamani, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri mnaoifanya.
Sijakwambia. Sijakwambia kama ngao jamii ligi haipo. Nimesema ligi haipo Kisugu.
Kikubwa tarehe 31 tukutane katika ukumbi wa Superdome. Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi zetu kutoka kwa mzabuni hizo zilizovuja.
Zilizovuja. Kwa nini mmesogeza mbele siku? Wakati tukio la uzinduzi wa jezi lilikuwa ni leo.
Naam.
Mmeamua kusogeza siku mbele. Watu wanasema ni pressure baada ya jezi kuvuja, ndio maana mmepeka mpaka tarehe 31.
Mtanzania mwenye kujielewa asingeulizwa swali, kwa sababu sisi tunaamini kuna tukio kubwa linafanyika leo kwenye nchi. Lakini kwa sababu wewe si Mtanzania, mimi naamini huwezi kujua kwamba kuna jambo kubwa linafanyaje linafanyika. Kwa ukubwa hili jambo ambalo linalofanyika, Simba tumeonelea si kimsingi wala si itifaki na sisi tufanye jambo letu aliyakuwa fanyaje. Ratiba yetu tulioipanga ghafla na wenzetu wakapanga. Wenzetu ni wakubwa zaidi kuliko sisi.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Nasema hivi, tunawaheshimu.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Sijajua, labda niambie.
Ni usiku saa 1.
Okay. Asante sana, nawashukuru.
Tarehe 28 ni kesho.
Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Jambo la nchi kwanza waelewe. Jambo la nchi ni kesho. Kisugu, jambo ngoja basi. Ngoja basi Kisugu turudi hapo. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28.
Nimesema hivi.
Nimesema hivi, jezi za Simba zinazinduliwa lini?
31.
Aniyetaka aje uwanja Superdome kuwa na 250,000. Asante sana.
Hivi kukuja kwa zile jezi Kisugu unazungumziaje? Kisugu njoo kwanza. Jezi zimevuja, neno lako lipi? Jezi zimevuja. Kisugu njoo basi, jezi zimevuja Kisugu.